Karibu na asante kwa kujiunga nasi. Naitwa Mubelwa Bandio, moja kwa moja kutoka Kilimanjaro Studio, tunapounganisha jamii nyumbani na ugenini, na kwetu imekuwa fursa tunapopata nafasi kuweza kuzungumza na wadau mbalimbali kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusu jamii yetu, na kama ambavyo nimesema, tunajaribu kuunganisha jamii zetu nyumbani na ugenini. Na leo ni tofauti kidogo, tunakwenda kuangalia kuhusiana na kitu ambacho tunaamini kwamba ni muhimu sana kuweza kujadiliwa katika jamii zetu, lakini kwa namna moja ama nyingine hakipati nafasi kama ambayo inastahili. Tunakwenda kuzungumzia juu ya siku ya sickle cell ama selimundu, ambayo tutaweza kupata kuweza kujua kwa undani yake juu ya elimu yake, siku yenyewe, juu ya uzazi, dhana ambazo zipo, dhana potofu, lakini kuna maswali kadhaa kuhusiana na swala hili la sickle cell. Na ili kuweza kufanikisha hivi basi, nimepata fursa ya kuungana na mkurugenzi wa TASIWA. Hii ni Tanzania Sickle Cell Warriors kutoka Mwanza, Tanzania, Pascazia Mazeze. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu na asante kwa kujiunga nasi. Kwanza tujitambulishe kidogo. Jina linaonekana hapo ni Pascazia Mazeze, lakini tuambie wewe na TASIWA mlikutana vipi na wapi?
Okay, kama ulivyotangulia kusema, mimi naitwa Pascazia Mazeze, ni mama mwenye mtoto anayeumwa ugonjwa wa sickle cell au tunaita ni mama wa shujaa. Na ni hili la kuwa mzazi wa mtoto mwenye ugonjwa wa sickle cell ndio linielekea kukutana na TASIWA, na actually ni kuanzisha taasisi ya TASIWA. Ni mimi ni mkurugenzi na ni mwanzilishi wa taasisi ya TASIWA.
Na tunapozungumzia TASIWA tunazungumzia kwa nini mlifikia vipi hatua ya kuanzisha TASIWA na pengine mlikuwa wangapi hasa mwanzo pale?
Ya, kwa mara ya kwanza ilianza na kila mmoja peke yake peke yake. Kila mtu alikuwa anatafuta elimu juu ya ugonjwa wa sickle cell baada ya kuwa amepata mtoto mwenye sickle cell. Kwa hiyo tuko waanzilishi watatu, ambapo mimi baada ya kupata mtoto nilikuwa na kiu ya kupata elimu ya ugonjwa huu. Kumbe na mwingine pia alikuwepo na kiu ya kupata elimu hiyo, lakini pia alikuwepo na mwingine ambaye yeye alikuwa ni shujaa wa sickle cell akiwa na miaka 30. Kwa hiyo akaona yeye asaidie wengine kupata elimu stahiki. Lakini pia hata sisi baada ya kuwa tumepata elimu kama wazazi, tukasema kuna haja ya kuwasaidia wazazi wengine ambao wanapitia changamoto kama za kwetu, ili waweze kutatua matatizo hayo au tuweze kupambana pamoja katika vita dhidi ya ugonjwa wa sickle cell. Na ni hapo ambapo tulikutana sasa, tukaja na lengo moja la kuanzisha taasisi ili kuwa na backup ya kuweza kufanya mambo makubwa zaidi kupitia taasisi, na ilikuwa ni kwa lengo la kutoa elimu, kuielimisha jamii juu ya ugonjwa wa sickle cell.
Okay. Umesema uliingia huku pamoja na wengine pia waliingia kwa sababu ya mbali na huyo shujaa, lakini wengine ni wazazi ambao wana watoto wenye sickle cell. Uligundua lini kuhusu hili?
Ndio.
Kwanza tuanzie hili. Kwanza lini ambapo uligundua kwamba okay, niko na mtoto mwenye sickle cell? Ilikuwa ni lini na pengine ulipokea vipi?
Ilikuwa ni baada ya mtoto wangu kufikisha miezi 11, aliugua malaria akapata matibabu, lakini malaria ikarudi tena. Tulivyorudi hospitali mara ya pili akakuta na damu imeisha, na damu mbili tu. Na hapo hapo daktari akasuspect, akasema mtoto kuishiwa damu mpaka kufika 2, hebu ngoja tupime na sickle cell. Lakini si unajua mzazi, naambia no, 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 sisi kwetu hatuna sickle cell, hata msijisumbue. Lakini daktari wala hakunisikiliza mimi, aliendelea kumpima mtoto na kweli akaja akagundulika kwamba ana shida ya sickle cell. Na ilikuwa ni hospitali ya Sekou Toure hapa Mwanza, ila kwa kipindi hicho kipimo kikubwa ambacho kwa kinaweza ikagundua hii ni aina gani ya sickle cell kilikuwa kiko KCMC na Muhimbili. Kwa hiyo akaweza kunipa rufaa kwenda KCMC na kweli nikaenda, lakini ilikuwa ni kweli mwanangu alikuwa na sickle cell.
Na kama umejiunga nasi, naitwa Mubelwa Bandio.
Kwa hiyo ilikuwa kipindi mtoto ana miezi 11.
Ndio ulikuja ulipata kujua chochote kuhusiana na sickle cell?
Hapana, nilikuwa sijapata elimu yoyote juu ya ugonjwa wa sickle cell zaidi ya kusikia tu kama watu wengine wanavyosikia kwamba kuna ugonjwa unaitwa sickle cell na ni ugonjwa wa kuishiwa damu, yani yale ambayo tunasikia kwenye jamii, mtu anaishiwa damu, ni ugonjwa ambao uko associated na ushirikina, ni laana, yote nilikuwa nayasikia, na kwa sababu nilikuwa sijaguswa moja kwa moja, na ndio yalikuwa kichwani mwangu mpaka nilipopata mtoto mwenye sickle cell nikaja kuamini kwamba no, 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 sio kweli.
Okay, na kama umejiunga nasi, naitwa Mubelwa Bandio kutoka Kilimanjaro Studio, Beltsville, Maryland.
Na upande wa pili niko na Pascazia Mazeze, yeye ni mkurugenzi wa TASIWA, Tanzania Sickle Cell Warriors Organization, ambaye amekuwa mkarimu sana kujiunga nasi kutoka Mwanza. Tunakuja kuzungumzia kuhusiana na siku ya sickle cell duniani, lakini tumeanzia mwanzo kuweza kutambua ilikuwaje yeye akatambua. Tutakuja kuzungumzia pamoja na mambo mengine mengi ambayo tunakuja kujadili kwa siku ya leo, na hakika kabisa kwamba utatoka hapa ukiwa na elimu zaidi ya ile ambayo umekuwa nayo hapo awali. Tuanzie na hili sickle cell sasa. Baada ya kuwa umetambua, mtu akisema kwamba sickle cell, anayekusikiza kwa mara ya kwanza atataka kujua kwamba sickle cell ni nini?
Yeah, sickle cell ni ugonjwa wa kurithi ambao mtoto anaurithi kutoka kwa baba na mama ambao wote wawili wana vinasaba au wana chembechembe za ugonjwa huo, na ni ugonjwa ambao unaathiri chembechembe nyekundu za damu na kuzifanya zibadilike umbo lake kutoka kwenye umbo la duara kwenda kwenye umbo la mundu au umbo la mwezi mchanga. Ndio maana tunaita selimundu kwa Kiswahili. Kwa hiyo ni seli za kawaida za binadamu zinakuwa katika umbo la duara, zinakuwa laini, lakini ukishakuwa na abnormality hii ya ugonjwa wa sickle cell, basi seli zako zinabadilika, zinakuwa na umbo la nusu mwezi. Ndio maana zinaitwa sickle cell au selimundu kwa Kiswahili. Kwa hiyo actually ni ugonjwa wa kurithi na ni lazima utoke kwa wazazi wote wawili. Mtoto hawezi kurithi sickle cell kutoka kwa mzazi mmoja.
Kwa ni lazima wote wawili wawe nayo.
Yes, ni lazima wote wawili muwe mmebeba chembe chembe za ugonjwa huo.
Okay. Alright, na ziko aina ngapi? Kwa sababu umesema kwamba ili kuweza kujua aina gani hasa ya sickle cell alikuwa nayo mtoto wako, ililazimika upate rufaa ya kwenda Muhimbili au KCMC naamini. Kwa hiyo ina maana kuna aina zaidi ya moja ya selimundu.
Yeah, kitaalamu kuna aina nyingi za sickle cell, lakini hii ambayo iko common in Africa wanaita ni HBSS. Kuna HBSS, kuna HBAS, kuna HBSC, lakini hizo aina nyingine kwa Afrika sio nyingi. Huku tuna hiyo SS. Sasa ili kujua aina, unaweza ukampima mtoto kwa vipimo vidogo vya sickle cell ukagundua na sickle cell kumbe ni carrier, ni AS, ni just carrier. Lakini kile kipimo ambacho tulikuwa tumeelekezwa kwenda kupima KCMC kinatambua kwamba wewe you are just a carrier ambao ni AS, au wewe ni mgonjwa kamili SS.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kuna SS, kuna AS. Kwa hiyo AS umezungumzia kwamba ni carrier na hawa wapo pia, si ndio?
Yes, AS ni kama mimi. Mimi nimebeba ugonjwa, ni trait.
Na ndio nilikuwa nataka nizungumzie. Kwa hiyo mara nyingi unakuta
Lakini kitaalamu zipo aina nyingine nyingi, zipo aina nyingine nyingi kitaalamu, maana wanasema zipo aina kama 8. Lakini kwa sababu sisi tuko in Africa na tunajua hizi ambazo zinatupata sisi huku.
Okay.
Ndio maana nimesema kuna AA. AA ni mtu ambaye yuko normal kabisa. AS ni mtu ambaye amebeba ugonjwa. SS ni mgonjwa mwenyewe.
Kwa hiyo ni sahihi kusema kwamba asilimia kubwa ya wazazi au ama tuseme watoto inatokana na wazazi ambao wako labda AS, ambao wengi ni carrier na hawakujijua, hawakupata yale madhara, na ndio maana wanajikuta kwamba kwa pamoja wanakuja wanapata kitu kama hiki. Kwa maana nyingine tuseme kwamba kuna watu wengi sana wenye sickle cell ni kwamba hawajitambui kwamba wanayo hasa aina.
Yes. Kwa sababu labda ni rudi kwenye takwimu, Tanzania peke yake watoto takriban 11,000 huzaliwa na sickle cell kila mwaka kwa Tanzania. Na kati ya watoto hao asilimia 60 mpaka 90 wanafariki kabla hawajafikisha miaka 5. Na katika population nzima ya Tanzania tafiti zinaonyesha ni asilimia 20 ya Watanzania wote wana vimelea vya sickle cell, yani wana trait. Kwa hiyo that means watu wengi wamebeba ugonjwa wa sickle cell bila wao kujua. Na ndio maana sisi tunajikita kwenye elimu ili tunaposema tunazuia kizazi cha ugonjwa huu, tunazuia kisiendelee, tunazuia tusiendelee kurithishana, ni lazima watu wajue na wapime kabla hawajaingia kwenye mahusiano ya ndoa au kuamua kupata watoto. Yeah.
Alright. Kama mjiunga nami naitwa Mubelwa Bandio, kama ambavyo naona siku ya leo nikujia moja kwa moja kutoka Kilimanjaro Studios hapa Beltsville, Maryland, na ni nafarajika sana kuweza kuungana na Pascazia Mazeze. Yeye ni mkurugenzi wa TASIWA. Kama unataka kuifahamu, TASIWA ni Tanzania Sickle Cell Warriors Organization, ambaye amekuwa mkarimu sana kujiunga nasi kutoka Mwanza, Tanzania. Tunazungumza pamoja na mambo mengi kuhusiana na swala zima la sickle cell. Tutakwenda kwenye siku ya sickle cell duniani ambayo tutakuja kuizungumzia, hasa kuweza kutambua kwa nini siku hii iadhimishwe na takwimu ziko vipi katika Afrika, dunia kwa ujumla, na nini kinafanyika katika siku hiyo ili kuweza kutambua nini wewe unaweza kufanya, unaweza ukashiriki katika siku hii. Sasa wewe ulitambua kuhusu mtoto baada ya kuwa ameugua alafu akaugua tena ghafla na damu ikawa imeshuka. Dalili au changamoto za maradhi haya sickle cell ni zipi kwa mzazi ambaye anakusikiliza ama kwa yule anakusikiliza hivi sasa?
Yeah. Dalili au changamoto za ugonjwa wa sickle cell zipo nyingi, lakini pia tu niweze kutoa tahadhari kwamba changamoto hizi hazifanani na wala sio lazima mgonjwa mmoja awe na changamoto zote hizo kwa mtu kugundua kwamba huyu mtu ana sickle cell. Na pia hata mtu akipresent dalili mbili au tatu kati ya hizi nitakazozitaja, pia isiwe ni conclusion ya kwamba huyu mtu ana sickle cell mpaka afike hospitali kupima.
Yes.
Kwa hiyo dalili au changamoto ni nyingi, lakini changamoto kubwa kabisa ya kwanza ni upungufu wa damu mwilini. Watoto wenye sickle cell au watu wanaoishi na ugonjwa wa sickle cell wana changamoto kubwa ya kuwa na damu ndogo, na ni kwa sababu ya aina ya seli walizonazo mwilini. Zile sio seli ambazo ni normal mwilini, kwa hiyo mwili unakuwa unaziua mara kwa mara, na ndio hapo damu ambapo inakuwa inaisha. Lakini watu hawa pia wanapata homa ya nyongo ya manjano, ambapo unakuta wanakuwa na macho ya njano sana au viganja vyao vya mikono au miguu. Lakini pia wanavimba tumbo kutokana na kukua kwa bandama. Utakuta mtu mwenye sickle cell saa nyingine, sio wote, ana tumbo ambalo limekuwa kidogo, ni kubwa kubwa kidogo tofauti na matumbo mengine. Ila pia hawa watu wanapata maumivu makali sana ya viungo sana, wanapata homa za mara kwa mara, wanakuwa na ukuaji hafifu. Wanaweza wakapata shida pia kwa mashujaa wa kiume ya kusimama kwa uume bila wao kupenda, yani ni involuntary erection bila wao kupenda, na hiyo inaambatana na maumivu makali sana. Ila pia wanaumwa kichwa na wanaweza wakapoteza uwezo wa kuona vizuri. Lakini zaidi pia wanaweza wakapata stroke. Kwa hiyo hizo ni changamoto chache ambazo zinaweza zikatufanya tugundue kwamba huyu mtu anaweza akawa na dalili za sickle cell, na pia ni changamoto ambazo wanazipata katika kupambana na ugonjwa huu
Na lengo hapa tunazungumza haya si kwamba ukipata hizo changamoto basi uhisi umehitimisha kwamba huyu mtu ana tatizo hili, la hasha, ila ni kwamba utakapopata changamoto basi cha muhimu kufanya ni wewe kuweza kuchukua hatua za kwenda sasa kwenda kuangalia na kuhakikisha kwa daktari kutambua. Kwa hiyo hizi ni kama ilivyo kwa kitu kingine kwamba ukijisikia tu kwamba una baridi kidogo haimaanishi kwamba uanze kumeza vidonge vya malaria, bali uende ukapimwe.
ya malaria.
Kwa hiyo hii itawezesha harakati ambazo zinafanya na TASIWA kuhakikisha kwamba watu wanaweza kutambua mapema nini kinaendelea katika maisha ya mtu na kuwezesha kupata matibabu. Matibabu ya ugonjwa huu yapo? Kuna matibabu ya sickle cell?
Yes, matibabu yapo kwa namna ya kwamba kuna namna ambayo sickle cell inakuwa managed, lakini ile ya kusema kwamba sickle cell inapona kabisa kabisa, Shirika la Afya Duniani limethibitisha njia moja pekee ambayo inaitwa ni bone marrow transplant au ule upandikizaji wa rojo rojo ile ya kwenye mifupa.
Rojoro.
Sasa ile bado ina changamoto kubwa sana, na nadhani bado haijakamilika kabisa kusema kwamba sasa hii ni tiba kamili ya ugonjwa wa sickle cell, kwa sababu ya nature yake ni expensive sana, na hiyo rojorojo inatakiwa itoke kwa ndugu wa karibu, mzazi au wadogo zako au wakubwa zako, lakini pia lazima imatch. Kwa hiyo changamoto pia ya hii bone marrow transplant huwa ni matching donor. Lakini tofauti na hapo ni process ambayo ni very delicate, delicate sana. Kwa hiyo bado watu wanaikwepa kuitumia hiyo, lakini ndio njia ambayo tayari imependekezwa kwamba hii inaweza ikatibu sickle cell moja kwa moja. Lakini pia kwenye masuala ya management ya sickle cell zipo pia matibabu mengine mengi. Kwa mfano, kwa watoto walio chini ya miaka 5 wanakuwa wanapewa dawa ya kuzuia maambukizi ya kifua, magonjwa ya kifua, wanapewa PNV, wanakutumia kila siku. Lakini pia wanapewa folic acid kila siku kwa ajili ya kuboresha utengenezaji wa seli nyekundu za damu ili wasiwe wanapungukiwa damu mara kwa mara.
Matibabu mengine pia watoto wanapewa chanjo ya kuzuia maambukizi ya magonjwa mbalimbali, wanapewa dawa za kupunguza maumivu, lakini pia wanaweza, matibabu mengine ni kuongezewa damu ya mtu ambaye hana ugonjwa wa sickle cell. Na zaidi sasa kuna dawa ambayo ni nzuri sana ambayo sasa hivi imekuwa approved kuwasaidia sana watoto wenye sickle cell na watu wazima wenye sickle cell, inaitwa hydroxyurea. Hiyo ndio inafanya changamoto zote zile anazozipata mgonjwa wa sickle cell ziishe. Lakini na yenyewe hii ni lazima upime baadhi ya vitu hospitali, uhakikishe ini lako liko vizuri, figo lako liko vizuri, ili uweze kutumia hii dawa. Ni dawa kali kidogo, lakini imekuwa approved kufanya vizuri sana kwa watu wenye sickle cell, ikiwemo kupunguza ile rate ya kupata stroke. Yeah, hayo ndio matibabu yaliyopo kwa sasa.
Kama mnajiunga nasi, naitwa Mubelwa Bandio na tuko kwenye sehemu ya kwanza tukiangalia elimu ya sickle cell kwa ujumla, na tukifanya hivi kwa lugha rahisi kabisa kwako wewe, ndugu, jamaa, rafiki, mzazi, yeyote yule ambaye natambua fika kwamba inaweza ikawa jambo mwafaka kwa wewe kuweza kutambua kuhusiana na hii sickle cell. Kwa nini nazungumzia siku ya leo? Ni kwa sababu tarehe 19 ni siku ya sickle cell duniani. Kwa kumalizia, kabla hajaingia katika siku yenyewe ya sickle cell, tuende kuangalia namna ambavyo unaweza ukakwepa ama kupunguza changamoto ambazo wanazipata. Kuna namna yote ambayo unaamini kabisa kwamba hili likifanyika linaweza likapunguza changamoto mbalimbali ambazo wanazipata watu wenye sickle cell, hasa watoto?
Yeah, zipo namna ambazo hizi changamoto zote zinaweza zikakwepeka kwepeka au tukazipunguza kabisa kwa namna, kwa sehemu kubwa kama tutazingatia masharti fulani fulani. Kwa mfano, mtu anayekuwa na changamoto hii ya sickle cell hatakiwi kuwa exposed kwenye mazingira ambayo ni baridi sana au joto sana. Inamwathiri yeye mwili wake, kwa sababu kwa mfano kama ukimexpose kwenye baridi sana, mishipa yake inasinyaa, inakuwa ni midogo sana na inakuwa ngumu kwa ile damu ambayo iko sickle kuweza kupita kwenye mishipa hiyo ya damu. Kwa hiyo inakuwa ni inamletea shida, ndio inamletea ile maumivu makali ya viungo kwa mishipa hiyo kuziba kwenye kwa damu, kwa seli hizo kuziba kwenye mishipa ya damu. Lakini pia anatakiwa kufanya mazoezi kwa kiasi sana na kuepuka sana kuuchosha mwili. Anatakiwa anywe maji ya kutosha ili maji kwanza yasiyopungua kiasi cha lita 1.5 kulingana na umri anyway, lakini awe na maji ya kutosha, mwili wake uwe so hydrated, na hata kama anafanya mazoezi basi ahakikishe mwili wake unakuwa na maji ya kutosha. Lakini kikubwa zaidi kwenye sickle cell ni mlo kamili. Watoto wenye sickle cell au watu wazima wenye ugonjwa wa sickle cell tunawashauri wale mlo kamili ambao unahusisha mboga za majani na matunda. Lakini pia waepuke kwa kwenye mazingira ambayo hayana hewa ya oksijeni ya kutosha, kama kupanda milima au kunakuwa hakuna oksijeni ya kutosha. Kwa hiyo waepuke sana mazingira hayo. Na hata sehemu wanaokaa kupumzika, kulala, kuwe na enough supply, kuwe na hewa ya kutosha inaingia na kutoka. Yeah.
Hawa wanaathiriwa na, wamezungumzia kuhusu oksijeni ya kutosha, lakini hawaathiriki wanapokuwa kwenye, watu wasihofie kupanda ndege, kupanda nini. Hivi sio vitu ambavyo vinawaathiri kwa sababu kuna chochote ambacho kinazungumzwa kuhusiana na namna ya kusafiri, labda wakiwa kwenye sehemu ambazo zimejazana na nini kwa muda mrefu, inaathiri afya yao kwa namna yote?
Inaweza ikaathiri kwa sababu kumbuka, damu yao haitoshi, na damu ndio kitu pekee ambacho kinasafirisha oksijeni kwenye mwili. Kwa hiyo kama hana damu ya kutosha, hana oksijeni ya kutosha, na akiwa exposed kwa muda mrefu sehemu ambayo haina oksijeni ya kutosha, inaweza kumletea changamoto nyingine kwenye masuala yake ya afya. Na ndio maana hata tunawashauri pia hata maofisini wasitumie sana AC, wapende kutumia hewa ambayo ni natural, ambayo inaweza ikawasaidia sana katika kuzungusha oksijeni mwilini.
Naam, tunazungumzia siku ya sickle cell duniani, ndio hasa lengo la mazungumzo yetu siku ya leo. Na studioni mimi ni Mubelwa Bandio kutoka Kilimanjaro Studio hapa Beltsville, Maryland, lakini upande wa pili kutoka Mwanza, Tanzania niko na Pascazia Mazeze. Amekuwa mkarimu sana kujiunga nasi kwa njia ya Zoom tuweze kuzungumza hili, kuweza kuelimishana kuhusiana na kitu sickle cell, lakini zaidi siku yenyewe ya sickle cell. Leo tunazungumza mapema kabisa, ni mwezi wa 6. Siku ya sickle cell ni tarehe ngapi na kwa nini iadhimishwe?
Siku ya sickle cell ni tarehe 19 mwezi wa 6 kila mwaka.
Na siku hii ilitengwa maalum kwa ajili ya kwanza kuadhimisha hii siku ni kwa sababu sickle cell ni ugonjwa kama yalivyo magonjwa mengine, nadhani unaelewa.
Yes.
Kwa hiyo siku ya sickle cell ni maalum kwa ajili ya kuitaarifu dunia juu ya ugonjwa huu kwamba upo, kuielimisha jamii juu ya yanayoendelea juu ya ugonjwa wa sickle cell, kama kuna tiba imepatikana, kama kuna tafiti zimefanyika, basi tupate majibu kwamba nini kinaendelea kwenye swala zima la sickle cell. Lakini pia kuhamasisha tafiti mbalimbali kwa wataalamu wetu wa afya ili tuweze kuelekea kupata tiba mbadala ya ugonjwa huu au tiba kamili ya ugonjwa huu. Kwa hiyo ni siku ambayo pia inafanya amsha amsha ili wataalamu wetu waendelee kufanya tafiti, lakini pia kuungana na familia ambazo tayari zimeathirika na ugonjwa huu. Tusionekane tuko pekee yetu, dunia imetutenga. No, tunashirikiana wote kwa pamoja kwa kuadhimisha siku hii ili tupeane moyo kwamba vitu vinaendelea ni vizuri, tafiti zinafanyika, dawa zinagundulika na mambo mengine yanaendelea.
Na takwimu ziko vipi? Tuangalie Tanzania, tuangalie Afrika, duniani, takwimu ziko vipi kuhusiana na sickle cell?
Yeah, takwimu kwenye swala la sickle cell ni kwanza duniani kote ni takriban watu 300,000, watoto 300,000 wanazaliwa na ugonjwa wa sickle cell. Na wengi wao kati yao 300,000, sikumbuki ni asilimia ngapi exactly, lakini asilimia kubwa ya hao watu 300,000 wanaozaliwa na ugonjwa wa sickle cell wako Afrika. Na kwa kuwa wako Afrika, basi Afrika ina ready kuwa na wagonjwa wengi wa sickle cell. Kwa Tanzania ni takriban watoto 11,000 huzaliwa na sickle cell kila mwaka, na ambapo nimesema kati ya asilimia 60 mpaka 90 watoto hao hufariki kabla hawajafikisha miaka 5. Na pia asilimia 20 ya Watanzania wote wanakuwa wamebeba ugonjwa wa sickle cell. Sasa kidunia Tanzania ni nchi ya 5 kuwa na wagonjwa wengi wenye sickle cell.
Wow.
Ya kwanza ni India, ya pili ni Angola, DRC, Nigeria, alafu Tanzania kwa duniani worldwide.
Okay.
Lakini tukizungumzia Afrika inaanza Angola, inafuata DRC, inafuata Nigeria, alafu inafuata Tanzania. Kwa hiyo kwa Afrika Tanzania ni nchi ya 4 kwa kuwa na wagonjwa wengi wenye sickle cell. Na kwa Tanzania hapa hapa wagonjwa wengi wanapatikana kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tukiwa Tanzania,
Na nitaka niulize hili ni swala la kimazingira? Umeshapata kujua hili? Umepata mtu yote kuweza kuzungumza kwamba labda ni swala la kimazingira, ni nini hasa ambacho kinasababisha? Kwa sababu ni kweli na mimi nafikiri ni takwimu ambazo nilipata kuzisikia kwamba wengi wanapatikana katika ukanda fulani. Kuna maelezo yote juu ya hili?
Yeah, kwa kitaalam sina uhakika sana. Kwa kitaalam wanakuambia kuna gene mutation na nini na nini, lakini mimi nitasema kwa mazingira ya kawaida kwamba watu wa kanda ya Ziwa mara nyingi tunaoana sisi kwa sisi. Kwa hiyo kama tunaoana sisi kwa sisi, that means tuna trait za sickle cell, yani tumebeba ugonjwa na tunapeana sisi kwa sisi, hatuna ile kuchangamana. Kwa mfano mzuri unasema sickle cell iko sana Lake Zone. Na kweli ukienda nyanda za juu huko Moshi wapi wapi iko kidogo sana, utasikia very rare cases. Ni kwa sababu wale kidogo wanachangamana.
Ngoja.
Sisi huku tunawana Msukuma kama Mnyamwezi, Mnyamwezi kama Muha, Msukuma kwa Msukuma, Msukuma na Mnyakyusa.
Kwa hiyo
Yaani tuko humu.
Umesema nchi ya kwanza ni India, eh? India nayo ipo katika Okay, sasa hapo naanza kuona kuoanisha.
India, yes.
Naweza nikaona wapi ambapo tunaoana katika hili, kwa sababu nafikiri nao wako hivyo, wao wanaoana wale watu wa karibu karibu wao kwa wao.
Wanaoana wao kwa wao, yes.
Kwa hiyo inawezekana
Kwa sababu pia Tanzania ambako sickle cell iko nyingi ni kanda ya Ziwa na Zanzibar. Na Zanzibar pia ni wao wanaoana. Yeah. Kwa hiyo hatutoki nje, yani hatupimi, hatujui status zetu na tunaoana sisi kwa sisi. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata watoto wagonjwa.
Okay.
Yeah.
Kama umejiunga nasi tena na Mubelwa Bandio, na leo tunajaribu kuangalia kuhusiana na maadhimisho ya siku ya selimundu duniani, sickle cell. Yenyewe inafanyika tarehe 19 kama ambavyo amezungumza hapo Pascazia, na yeye ni mkurugenzi wa TASIWA Tanzania Sickle Cell Warriors. Tutakuja kuzungumza baadaye kidogo kuhusiana na hawa watu na vitu vingi ambavyo wamekuwa wakivifanya. Tutaweza kuangalia namna ambavyo wanaweza ukawapata na kuangalia jinsi ambavyo wanakuwa wakibust zile myths, baadhi ya mambo ambayo si kweli kuhusiana na sickle cell. Kitu kingine unaweza kufanya wewe kama elimu tu ni kuweza kwenda na kuweza kuielewa sickle cell, kwa sababu sio tu lazima iwe iko ndani yako, lakini kuelewa uhalisia wake kumhusu jirani yako, ndugu, jamaa, rafiki, inaweza ikakusaidia hasa katika mazingira ambayo watu wengine wamekuwa wakichukulia kama ni masuala ya urogi na vitu vingine kama hivi. Sasa katika siku hii nini kinafanyika siku ya sickle cell duniani, ama maadhimisho ya sickle cell duniani yanakuwa yanaambatana na nini?
Okay, maadhimisho ya sickle cell duniani mara nyingi huwa ni jukwaa huru la kupaza sauti. Yaani inaadhimishwa tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti, na kila nchi inaadhimisha vile ambavyo inaona inafaa. Kwa Tanzania sisi kwa kweli siku ya sickle cell huwa ni jukwaa huru la sisi kupaza sauti zetu, nini tunataka, kusema malalamiko yetu juu ya ugonjwa huu, ila pia kupokea mapendekezo. Ni siku ambayo madaktari wanatuonyesha kazi wanazozifanya, tafiti wanazozifanya, mchango wanaotoa kwa ujumla katika kupambana na ugonjwa huu. Lakini pia ni siku ambayo taasisi inaonyesha nini inafanya, mafanikio yake ni nini, na wanapata changamoto gani, wanatoa rai kwa jamii, wanatoa rai gani kwa jamii. Yaani ni siku ambayo iko huru. Kwa hiyo ni jinsi ambavyo imeorganize. Ni siku ambayo lengo lake kuu ni kutoa elimu, lakini pia na kusikiliza maoni tofauti tofauti. Kwa hiyo ni siku ambayo inaambatana na vitu vingi: michezo, muziki, burudani, upimaji wa magonjwa tofauti tofauti, upimaji wa ugonjwa huo wa sickle cell na magonjwa mengine yasiyoambukiza. Ndio kinachofanyika siku ya sickle cell duniani.
Na kwa mwaka huu huwa kunakuwa kuna kauli mbiu na pengine inafanyika kitaifa na yenyewe kwamba kuna siku ambayo wanasema kwamba hii ni siku ya sickle cell.
Yes, mwaka huu inafanyika kitaifa Mwanza.
Inafanyika kitaifa Mwanza. Mmejipanga vipi ama pengine nini kitafanyika katika siku ya tarehe 19?
Ya, inafanyika kitaifa. Tujapata ratiba kamili kwa sababu sasa ni wizara ambayo ina handle hili, lakini ninachojua kutakuwa na hiyo uelimishaji wa ugonjwa huu kwa siku takribani 6, kwa sababu uelimishaji na upimaji utaanza kuanzia tarehe 13 mpaka siku yenyewe kilele cha maadhimisho ya siku ya sickle cell duniani. Ratiba nyingine zitakuja, lakini bado so far hatuna uhakika na ratiba yenyewe, ila kikubwa ni hicho, kutakuwa na uelimishaji na upimaji kwa siku takribani 6.
Na nyinyi mmekuwa mashujaa kwa muda na mmekuwa mkifanya hii kazi kwa muda mrefu. Tumekuwa tukiwaona katika vyombo mbalimbali vya habari kuelekea siku hii katika miaka kadhaa ambayo tumeweza kufanya kazi kwa pamoja behind the scene. Wizara inawatumia vipi? Inawatafuta ama yeyote ambaye anahusika katika kuandaa hii siku maadhimisho haya huwa wanawatafuta nyinyi mashujaa wa sickle cell kuweza kupanga kuhusiana na hiki na pengine kusema kwamba mwaka huu unaisha, pengine mwakani tufanye nini? Nyinyi ni sehemu ya mkakati wa kupanga maadhimisho ya siku ya sickle cell duniani.
Ni kweli kabisa, wizara inakuwa tunakuwa nayo pamoja, inatushirikisha na sisi tunashirikisha tunachokitaka, tunapanga tufanye nini na tunawachia, yani tukishapanga tunawachia wao, lakini pia inatushirikisha sana sana kwa sababu sisi ndio wadau wa ugonjwa huu, sisi ndio wanaharakati wa ugonjwa huu. Kwa hiyo wanatushirikisha vitu vingi, yani hata kuifikia jamii kwa urahisi ni rahisi kupitia taasisi kuliko wao kwenda direct. Kwa sababu sisi tuko kwenye jamii ndani, tuko katikati ya jamii na tunafanya kazi nao kila siku. Kwa hiyo unaposema kuna madaktari, katibu wa wizara watakuja Mwanza, wanakuwa ni kama wageni. Lakini sasa unawafikiaje watu ukiwa na wageni? Lazima utumie taasisi ambayo iko hapo, inajishughulisha hapo kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunashirikiana na wizara, kwa kweli inatupa sapoti inapohitajika na tunaishirikisha na inatushirikisha pia.
Asante sana. Nazungumza na
Na ulizungumzia kauli mbiu, kauli mbiu kwa mwaka huu ni shine light on sickle cell, angazia sickle cell, kila mtu aelewe.
Shine light on sickle cell ndiyo kauli mbiu mwaka 2021.
Na 21.
Kama unajiunga nasi, naitwa Mubelwa Bandio, na kama unavyoona hapo mwenzangu ama ambaye niko naye hapa ni Pascazia Mazeze. Yeye ni mkurugenzi wa taasisi wa Tanzania Sickle Cell Warriors Organization ambaye amekuwa mkarimu sana kujiunga nasi moja kwa moja kutoka Mwanza, tukizungumzia kuhusiana na sickle cell, lakini zaidi katika siku ya sickle cell duniani. Tumepata elimu kwa ujumla kwa lugha rahisi kabisa kuhusiana na ugonjwa wa sickle cell, lakini Baada ya hapo tukarejea kwenye maadhimisho yenyewe, lakini wakati tukitambulisha ama wakati ukijitambulisha ukazungumza namna ambavyo wewe uliingia katika ama mlikuja kuanzisha TASIWA baada ya kuwa na mtoto ambaye ana sickle cell. Tuanze sasa, tuende kwa mzazi au mlezi. Wapo watu wamezungumzia kuna vipimo ambavyo vitakuja kufanyika, kutakuwa kuna mambo ambayo yatatendeka wakati ule, ikiwemo ni pamoja na kupima. Kwa hiyo upo uwezekano inafanyika kanda ya Ziwa ambako wote tunatambua kwamba kuna watu wengi wenye sickle cell. Upo uwezekano kukawa kuna wazazi ambao watagundua kwamba kuna sickle cell kwa watoto wao. Mzazi au mlezi anatakiwa kuishi vipi na mtoto mwenye sickle cell, hasa pale anapogundua kwamba mtoto ana maradhi hayo na ni mtoto mdogo? Kwa hiyo kuna mambo gani ambayo unafikiri ni mambo ya kuzingatia ambayo nyinyi mmejifunza na pengine kupitia hizi harakati ambazo mnazifanya sasa mmezidi kujifunza zaidi, kwa sababu kuna kujifunza kwa sababu unaishi na mtoto mwenye sickle cell, lakini pia kujifunza kwa sababu umeshajitolea kuwa mwelimishaji. Mambo gani ya kuzingatia kwa mzazi ama mlezi anapokuwa na mtoto mdogo mwenye sickle cell?
Okay. Mzazi unapogundua una mtoto mdogo mwenye sickle cell, kwanza kuna kuwaga na ile denial, kukataa. Kwa sababu unajua hakuna mtu anayependa maradhi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza lazima atakataa, kutakuwa na mtafaruku, aidha kwenye familia au kwenye ndoa yake. Lakini huwa napenda kuambia wazazi mara nyingi, unapogundua tu mtoto ana sickle cell, hatua ya kwanza ni kuwa na mtazamo chanya juu ya ugonjwa huu. Na mtazamo chanya ni pamoja na kuachana na zile dhana zote potofu ambazo umezisikia. Kwa mfano nimekwambia mimi nilikuwa sijui sickle cell, nilikuwa nasikia yale mabaya yaliyojengeka juu ya ugonjwa wa sickle cell, ndio mimi nilikuwa nayo. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ni kuwa na mtazamo chanya, na mtazamo chanya utaupata kwa kujielimisha juu ya ugonjwa huo na kupata elimu stahiki. Ndio unaweza ukamove kutoka kule kwenye zile dhana potofu kuja kwenye mtazamo chanya. Lakini pia huwa naambia wazazi mara nyingi, mtambulishe mtoto, usimfiche. Mtoto ana sickle cell, kuwa muwazi, waambie watu, majirani, waambie shuleni anakosoma mtoto kwamba mwanangu ana tatizo hili hapa ambayo inakuwa na changamoto hizi hapa. Kwa hiyo wamwangalie kwa kujua kwamba huyu ni mwanafunzi wetu, ni mtoto kama watoto wengine, lakini ana changamoto fulani. Lakini pia mzazi unaweza ukatafuta watoto wazazi wengine ambao wanapitia changamoto kama za kwako na mkashirikishana uzoefu, mkabadilishana uzoefu. Lakini pia tunawasihi sana wazazi, baada ya kuwa wameshaelewa ugonjwa huu, kwanza waendelee kuwaelimisha watu wengine, majirani, makanisani, mahospitali, kwa sababu kwa kufanya hivyo wanaandaa jamii nzuri ambayo mtoto wake au watoto wao wataishi kwa amani. Kwa kukaa kimya bila kuelimisha watu wengine, anamtengenezea mazingira magumu huyu mtoto, hasa mazingira ya unyanyapaa, kwa sababu jamii inayomzunguka itakuwa haijaelewa kitu. Sasa tukija kwenye jinsi ya kumlea yule mtoto mzazi, zile dondoo chache za jinsi ya kuishi na huyu mtoto. Kumbuka sisi Waafrika tunasemaga mama ni daktari wa kwanza. Mama ndo anagundua mtoto anaumwa, nimpeleke hospitali.
Okay.
Mama ndo anagundua mtoto amezubazuba, huyu atakuwa anaumwa. Kwa hiyo tunakuwaga na vidondoo, tunawaomba wazazi wavijue juu ya kumlea mtoto mwenye sickle cell. Cha kwanza tunawasihi sana wajitahidi kuwapa watoto mlo kamili ambao unahusisha mboga mboga za majani, matunda, vimiminika vya kutosha. Na hapa tunakuwa na changamoto kubwa, tunasema mlo kamili sisi Watanzania hatuwezi. Kwa sababu mtu mwambie mlo kamili, kinachokuja akilini haraka haraka ni nyama, samaki, ndio kinachokuja akilini.
Yes.
Lakini tunawapa makundi ya chakula yote, yani badala ya nyama kuna samaki, I mean badala ya nyama kuna maharage, pia ni protini. Samaki unaweza uka exchange na kitu fulani. Mayai sio lazima sana, unaweza ukanywa hata mchuzi wa nini ikawa ni protini ile ile. Kwa hiyo tunawapa alternatives nyingi. Ila tunawasihi wahakikishe watoto wanakunywa vimiminika vya kutosha, maana vimiminika vya kutosha mwilini mwa mtoto, mtoto akiwa hydrated anakuwa ameepuka zile changamoto nyingi nyingi za sickle cell. Lakini pia kwa wazazi ambao wana uwezo wanaweza wakaongeza virutubisho ambavyo vimethibitishwa na mamlaka husika. Wasiwape tu virutubisho ili mradi virutubisho, kwa sababu tumeona pale mwanzo kwamba hawa watu wanakuwa na ukuaji hafifu. Kwa hiyo ni vizuri saa nyingine tuwe tunawabusti busti. Kwa hiyo vile virutubisho ambavyo vimethibitishwa na mamlaka husika, basi wanaweza wakawapatia wakiwa na uwezo huo. Basi wanaweza wakawapa tena Vitu vya asili sana vya kuongeza damu, kwa sababu damu yao tunajua ni chache, mboga za majani, na kuna vitu vya asili vya kuongeza damu. Kuna lozela, kuna beetroots, kuna matembele yanaongeza damu. Kwa hiyo iwe ni sehemu ya maisha yake ya kila siku, kwa sababu damu yake haitakata siku moja itoshe. Lakini kwa wazazi ambao wana watoto wadogo tunawasihi pia, yani wawe wanatengeneza chakula wao wenyewe, wasipende kumpatia mtu mwingine atengeneze chakula. Watengeneze wao, wajue chakula kinafaa kwa ajili ya mtoto ambaye ana changamoto. Maana mtu mwingine anaweza akalipua na usiweze kugundua. Dondoo ni nyingi, lakini pia tunawasihi sana wawapeleke watoto kliniki pale wanapokuwa ni siku zao za kliniki au wanapoona dalili yoyote mbaya ya mtoto kuumwa, basi amfikishe mtoto kliniki, na zaidi amuepushe na yale mazingira ambayo mtoto anaweza akapata, ni mazingira hatarishi kwa mtoto kupata changamoto za sickle cell. Kwa mfano mazingira ya baridi, mazingira ya joto sana, mazingira ya kucheza sana kupita kiasi, kwa sababu watoto wanacheza. Kwa hiyo ampe mtoto muda wa kucheza kiasi na muda mwingi wa kupumzika.
Na hii ni kwa sababu ya ile oxygen, eh?
Kwa
Kwa sababu unapocheza sana unakuwa unaongeza uhitaji wa oxygen na tayari unajua mwili wako hauzalishi oxygen ya kutosha.
hiyo
Okay. Sasa tumezungumzia, asante kwa, tuende sasa tukaangalie baadhi ya dhana potofu katika siku hii, na kwanza nishukuru kwamba umezidi tu kutenga muda wa kutosha tuweze kuzungumzia hili, kwa sababu kama walivyosema zipo dhana nyingi sana potofu kuhusiana na hili na mengi yameandikwa. Kama unaweza ukaenda kwa wewe ambaye unafuatilia, ukiingia katika Tanzania Sickle Cell Tasiwa, nenda Tasiwa, itatokea pale ni Tanzania Sickle Cell Warriors. Ukiingia kwenye Instagram wameweka zile dhana potofu nyingi sana ambazo unaweza ukafuatilia. Kuna mambo mengi ambayo unaweza ukajifunza kuhusiana na swala zima la sickle cell, ni lini inaadhimishwa. Kuna sickle cell kwa wakina mama wajawazito, ziko taarifa pale kwamba sickle cell kwa mwanamke mjamzito. Ziko taarifa mbalimbali ambazo unaweza kuzipata ukifuatilia katika Instagram yao. Utaweza kupata taarifa zote na tutakuja kukumbusha hapo baadaye kuhusiana na hili. Lakini tuangalie baadhi ya dhana ambazo watu wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na Instagram hapa kama ambavyo tumezikusanya. Watoto hawaishi muda mrefu. Watu wanasema kwamba watoto wenye sickle cell hawaishi muda mrefu. Kwa ufupi hili unazungumziaje?
Hiyo ilijengeka kwa sababu watoto wa sickle cell kipindi kile hapakuwa na management nzuri ya ugonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana mtoto akifikisha miaka hawezi kufikisha miaka 5, anakumbwa na matatizo ya kifua, maambukizi ya kifua, anaishiwa damu bila nyewe kujua, kwa sababu hapakuwa na management nzuri. Kwa hiyo zile changamoto nyingi za ugonjwa wa sickle cell zilikuwa zinampata mtoto huyu bila kuwa na elimu nzuri na mfumo wa matibabu. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima atapoteza maisha tu.
Okay,
Kwa hiyo ile kupoteza maisha, yes.
kwa hiyo kupoteza maisha haikutokana, si kwamba imeandikwa kwamba mtoto mwenye sickle cell hawezi kukua, ila ni kwa sababu watu hawakujua nini cha kutibu kama ambavyo inatokea katika maradhi mengine, ndio maana watoto walikuwa wanapoteza maisha.
Kwa hiyo yes.
Okay.
Yeah. Hawakujua kwanza ni nini kinachomkumba ni nini.
All right.
Kwanza ugonjwa kama haujui, yani ni ngumu sana kupambana nao. Ilikuwa ni lazima waujue na changamoto zake ni zipi na unatibiwa vipi. Kwa hiyo kama hujui, huwezi utatibu nini?
Okay. Kauli mbiu.
Unaona? Kwa hiyo ilikuwa ni kama wanajaribu jaribu tu, ambacho sasa ilikuwa inasababisha watoto hao wasiishi kwa muda mrefu, na wengi walikuwa wavuki miaka 5. Nakumbuka hata mtoto asiye na sickle cell, wewe unajua kwa Tanzania mortality rate ya watoto wetu wako prone sana na magonjwa mengi mengi hapa katikati kabla hawajafikisha miaka 5.
Right.
Sasa hili inaonyesha na sickle cell ilikuwa ni wengi sana wanapoteza maisha wakiwa hawajafikisha miaka 5. Na hii ikajengeka kwamba watoto wakiwa na sickle cell hawawezi kuvuka miaka 5 au hawaishi muda mrefu.
Miaka 5.
Wengine wanasema hawezi kufikisha miaka 12 au akifikisha miaka 18 anapona. Na hiyo pia ni moja kati ya mapotofu.
Yes,
Wakasema kama amefikisha miaka 18 basi mtoto amepona.
nilipata kusikia hiyo kwamba yani akishafikisha tu 18 anakuwa anapona, kwa sababu ni kama baada ya hapo tena hamna tatizo. Lakini ndio tunavyofanya kwa mwaka 2021 tuna shine light on sickle cell, na ndio tunataka kuzungumza haya mambo tuweze kumulikia hili, mimi na wewe na yeye na yule, tuweze kuweza kutambua baadhi ya mambo.
Yeah, sasa hiyo.
Lakini kama nilivyosema, dhana potofu ni nyingi na zinaendelea kuja kila siku, maswali yanakuja kila wakati, na TASIWA imekuwa ikifanya kazi ya kuyajibu kadri yanavyokuja. Kwa hiyo hata baada ya hapa, tembelea katika Instagram yao, fuatilia, kwa sababu taarifa zinapokuwa zikija na wao wanajaribu kuweka hapa. Ugonjwa umezungumza tangu mwanzo, na wengi wamekuwa wakizungumza kwamba ugonjwa huu ni wa kurogwa, lakini umesema sivyo.
Hapana, ugonjwa huu sio wa kurogwa.
Ulikuwa uko associated sana na ushirikina kwa sababu ulikuwa uko kwenye familia chache. Alafu sasa ilikuwa ni mtu anakuwa na maumivu muda mrefu, anauma vitu ambavyo havieleweki na hawajui what is happening kwenye mwili wake. Kwa hiyo wakawa wanasema ni ushirikina. Ndio maana wakasema ni ugonjwa wa kulogwa au ni laana. Na laana walileta kwa sababu kwamba ina laana kwenye familia moja.
Kwenye familia. Yeah. Kwa hiyo ina maana kama ni laana inaanzia
Yeah. Ni laana ya hii familia.
Yeah, okay.
Mbona wengine hawana? Kwa hiyo kwa ukipata mtu mwenye sickle cell wanasema huo ukoo wenu umelaaniwa.
Yes. Wow. Okay. Na nafikiri namna nzuri ya kuweza, nashukuru kwamba tunaweza tukaweka katika lugha nyepesi tukaweza kuondoa utata ambao umekuwepo kuhusiana na swala zima la laana.
Yeah.
Yapo baadhi ya maradhi mengine ambayo nafikiri nafahamu kwamba wamekuwa wakizungumzia hasa katika masuala ya damu. Kuna baadhi ya mambo ambayo hata mimi sikupata kuyajua mpaka wakati wa kuanza kuwa na familia, masuala ya RH negative na mambo mengine ambayo yapo kijenetiki, lakini ukikosa ile unakuta familia inakuwa yote inapitia katika mambo fulani, na matokeo yake watu wanasema kwamba ni laana. Watu wanahusisha huu sickle cell na kile ambacho kinaitwa ni ugonjwa wa kuishiwa damu. Unalizungumziaje ili kulingana na uelewa ambao umekuwa nao?
Ni rahisi kuhusisha sickle cell na ugonjwa wa kuishiwa damu kwa sababu ndio changamoto kubwa anayopitia mgonjwa mwenye sickle cell. Yaani dalili moja kubwa ya ugonjwa wa sickle cell ni kuishiwa damu. Na hili nilisema ni kwa sababu seli zao haziko normal kama red blood cells ambazo zinatakiwa kuwa. Kwa kuwa ziko abnormal tayari inakuwa ni changamoto mwilini na akili haiwezi kakai kakanazo tu ikazikubali zikae mwilini. Kwa hiyo lazima itaziua tu. Kazi ya kuwa vitu ambavyo ni unnecessary mwilini ni kazi ya bandama. Kwa hiyo akili tutamwambia bandama kuna vitu humu ndani sio. Kwa hiyo bandama inaua bila kujua kama ndio inaua damu hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku huyu mtu atakuwa na damu ndogo kila siku, kila siku. Kwa hiyo kama anaishiwa damu kila siku na watu walikuwa hawajui sickle cell kwa undani, ilikuwa ni rahisi kusema kwamba huu ni ugonjwa wa kuishiwa damu kwa sababu hawakuwa wanaona dalili nyingine zaidi ya hiyo kubwa.
Okay. Okay. Alright. Tunajaribu kubust baadhi ya mambo hapa na pengine nikuletee kwa ambao unaangalia hivi sasa unaweza ukaona tofauti iliyopo kati ya red blood cells ambazo ni za kawaida na sickle blood cell, na amezungumza hapa Pascazia akisema kwamba za kawaida zinakuwa zina uduara fulani na zile za mgonjwa mwenye sickle cell zinakuwa kama mwezi mchanga, na ndio maana zinaitwa selimundu kama ambavyo unaweza kuona hapo. Na ndio tunachofanya kwa mwaka huu 2021, let's shine the light on the sickle cell. Wanasema kwamba kuwasomesha ni kupoteza muda na pesa. Ni kati ya vitu ambavyo pia niliona watu wakiuliza maswali katika Tasiwa. Wewe kama mzazi unazungumzia vipi?
Yeah. Hapana, kuwasomesha wala sio kupoteza muda na wala sio kupoteza pesa. Kumbuka kila mtoto ana haki yake. Kuna haki za watoto na mtoto ana haki ya kusoma. Sasa hili walisema kwamba ni kumsomesha ni kupoteza muda kwa sababu tayari wao wanajua hawa watoto hawaishi muda mrefu. Kwa hiyo ina maana kumsomesha unapoteza tu muda na pesa zako. Hawezi kukua akatimiza ndoto zake. Ndio maana hii ikawa ni dhana potofu kwamba watoto wa sickle cell mnapoteza muda kuwasomesha. No, hapakuwa na management nzuri, hapakuwa na matibabu mazuri, mfumo wa matibabu mzuri, watoto walikuwa wanapoteza maisha sana. Na kwa kipindi hicho kweli waliweza kusema kwamba kuwasomesha ni kupoteza muda kwa sababu hawakuwa na long lifespan.
Okay.
Lakini kwa sasa sio hivyo. Tayari tuna management nzuri ya sickle cell, watu wanasoma, wanamaliza degree zao, tuna waandishi wa habari ambao ni mashujaa wa sickle cell, tuna madaktari, tuna manesi, tuna wafanyabiashara wengi ambao ni mashujaa wa sickle cell.
The Warriors.
Kwa hiyo sio kupoteza muda.
Okay. Kwanza kabla sijaja kwenye hii dhana nyingine, unapozungumzia mgonjwa wa sickle cell, pia yule ambaye ana trait anahesabika kama mgonjwa au mgonjwa ni yule ambaye tayari ana SS?
Yeah. Hapana. Hapana, yule haisabiki. Yule of course yuko kwenye type ya sickle cell, lakini yule anaitwa ni carrier au ni sickle cell trait. Yeah, mgonjwa tunaposema, ukishasema tu mgonjwa ina maana ni yule ambaye tayari ana chembe zote mbili ambazo ni abnormal SS.
Okay. Na hawa watu wanaweza kumekuwa na kwamba akiwa mgonjwa wa sickle cell hawezi kuzaa, hawezi kujitegemea na mambo kama hayo. Iko vipi?
Actually wakati hizi dhana zinajengeka palikuwa na vitu vingi vinaendelea kwenye jamii. Kumbuka walianza kusema kwamba huyu mtu hakui, akikua hafikishi miaka 18, na akifikisha miaka 18 amepona.
Yes.
Unaona ilivyokuwa inaenda. Lakini kwenye swala la kuzaa, kwa kukosa ule mfumo mzuri wa matibabu, hawa watu walikuwa wanaweza kupoteza damu nyingi na kufariki wakiwa wajawazito. Kumbuka hana damu yeye ya kumtosha, anawezaje kubeba mimba akaweza kusupply damu kwa kiumbe kingine? Kwa hiyo mara nyingi walikuwa wanapoteza maisha wakiwa wajawazito, ndio maana wakasema hawawezi kuzaa. Lakini with time now hawa watu wakiwa wajawazito wanapata management nzuri, wanakuwa karibu na daktari, wanaangaliwa kwa ukaribu na wanapata watoto. Mashujaa wa sickle cell saizi wana watoto wao, yaani ni mgonjwa wa sickle cell na ana watoto wazima wasio na sickle cell, kama alichagua mwenza ambaye hana kabisa vimelea vya sickle cell.
Na ndio nilikuwa nataka nje niulize, inakuwa busara kwa mtu kuweza kujitambua na kumtafuta mwenza asiye na sickle cell, ndio?
Lakini yes, katika utoaji wa elimu tunawaambia kabisa wa mashujaa wetu kwamba sasa wewe una seli zako tayari ni SS. There is no way unaweza ukapata mtu ambaye, yani ukipata mwenza ambaye ni AS, ambaye ni trait, kuna possibility kubwa zaidi ya 50% kupata mtoto mgonjwa, kwa sababu si watashare zile SS. Kwa hiyo akiwa mgonjwa kabisa mwenye sickle cell ambaye ni HBSS, anashauriwa apate mwenza ambaye ni HBAA normal, ambaye hana kabisa hata trait. Ndio hapo hatapata watoto wagonjwa, ila atapata watoto waliobeba ugonjwa.
Okay. Kwa hiyo ni jambo ambayo tunatakiwa pia waweze kutambua kwamba unahimiza watu hii swala la kupima sickle cell inatakiwa kama sehemu ya kawaida ya physical ambayo watu wanakwenda kufanya kila wakati, ama at least kabla hujaingia katika mahusiano, kabla hujafikiria swala la kuzaa, ni kitu ambacho ungeshauri kiwekwe kama moja kati ya vipimo muhimu ambavyo mtu anatakiwa avifanye kabla hajaingia katika ile hatua ya kwenda kupata mtoto.
Yeah. Yes, ni vitu ambavyo tunashauri, na kwa kweli sisi kama taasisi malengo yetu makubwa ni kuona kipimo cha sickle cell na magonjwa mengine ya kuambukizwa, amini magonjwa mengine ya kurithi, kinakuwa ni moja kati ya kipimo muhimu cha kuwafanya watu wa qualify kuingia kwenye kufunga ndoa au kupata watoto. Kwenye kupata watoto sio issue sana, kwa sababu mtu unaweza mkakutana tu na mkapata mtoto. Lakini tunawashauri pia, jamani vijana, kabla mjaingia kwenye mahusiano haya ambayo yatawapelekea kupata watoto, basi mjue masuala mazima ya magonjwa ya kuambukiza. Na kwa upande mwingine sisi tunatamani, kwa mfano kama sisi ni kwa upande wa Wakatoliki, kufunga ndoa ni lazima uwe na cheti cha kuonyesha kwamba mmepima HIV. Tunatamani pia wa viongozi wetu wa dini, sio Wakatoliki tu, Wakristo na Waislamu, wa Sabato na madini madhehebu mengine, wafike hatua ya kutuelewa kwamba katika hii vita wao pia wanachangia sehemu kubwa, wakiweka sharti hilo kwamba wanaokuja kufunga ndoa wanakuja na vielelezo kwamba tumepima magonjwa haya, magonjwa ya kuambukiza, tumepima sickle cell, tumepima albinism, tumepima sijui nini, tumepima nini, yale yote ya kuambukiza, yaani ya kurithi, magonjwa ya kurithishwa, basi wawe na sifa za kufunga ndoa. Bila hiyo wawe hawajapata sifa kamili za kufunga ndoa. Watakuwa wanatusaidia pia sisi ambao tunafanya harakati hizi, wanaturahisishia kazi na pia watatusaidia kuzuia ile mwendelezo wa kizazi cha ugonjwa wa sickle cell na magonjwa mengine ya kurithi.
Nataka tumesaidia jamii kwa ujumla. Yapo maswali kadhaa na ya mara kwa mara kuhusiana na swala la sickle cell, tuanze kuyapitia hayo. Tumeshazungumza kidogo, lakini kwa ufupi tu tuangalie. Watu wanasema kwamba sickle cell inaambukizwa, umesema hapana, ni ya kurithi.
Haiambukizi. Sickle cell haiambukizi, inarithishwa. Huwezi kupata sickle cell kwa kumshika mgonjwa wa sickle cell, wala kwa kumhudumia, wala kwa kukaa naye, kwa kulala naye, wala kufanya kitu chochote kile. Ni kwa kurithi tu kutoka kwa baba na mama ambao wote wanakuwa na zile chembechembe za ugonjwa wa sickle cell.
Kwa maana nyingine hamna mtu ambaye anaweza akapata sickle cell kama hujazaliwa nayo. Umeshazungumza hili ni swala la kijenetiki. Kwa hiyo anasema kwamba okay.
Haiwezekani. Yaani lazima utazaliwa nayo, inakuwa imejituliza somewhere, inakuja kuripuka baada ya miezi fulani, au umezaliwa nayo hujaitambua mpaka muda fulani unakuja kuitambua, lakini there is no way unaweza ukaipata labda hukuzaliwa nayo ukaipata ukiwa uko na umri mwingine, labda form 2, miaka 10, sio rahisi.
Okay. Na tumekwisha kuzungumzia kuhusiana na watoto ambao watu walisema, umezungumza kwa nini watoto hufariki, walikuwa wakifariki wakiwa wadogo, ni kwa sababu ya dhana kwamba watu walikuwa hawajui wanapambana na maradhi gani, kwa ilikuwa ngumu wao kuweza kupambana.
Ya, walikuwa hawajui wanapambana na kitu gani.
Okay.
Yeah.
Ninapokutana na mgonjwa mwenye sickle cell mimi sasa, tumeshazungumzia kuhusiana na wazazi. Namsaidiaje mgonjwa mwenye sickle cell hasa nikishajua kwamba anayo sickle cell na sasa hivi yuko labda kwenye maumivu au kwenye kitu fulani, namsaidiaje?
Cha kumsaidia kama atakuwa, inatokana yuko kwenye hali gani. Kwa mfano, kama hana shida yoyote, ni mgonjwa ambaye tunaishi naye kwenye jamii ya kawaida, kwa kweli cha kumsaidia ni upendo. Tuwapende, tusiwanyanyapae, kwa sababu ni watu kama tulivyo sisi tu, na wanaweza wakaishi vizuri kama tunavyoishi sisi, kama wataweza kukaa kwenye kumudu zile kumudu yale mazingira na ile hali ya kukubali kwamba mimi na ugonjwa huu na natakiwa kupambana nao hivi. Lakini kama atakuwa kwenye maumivu au atakuwa vibaya, anaumwa, cha kumsaidia ni kumpeleka hospitali. Tusikae kwanza kujishauri kwamba anaumwa kichwa, hii itakuwa labda tumpe Panadol. No, no, no. Unapokutana na mgonjwa mwenye sickle cell ana changamoto yote ambayo inahatarisha afya yake, ni kumsaidia kumfikisha hospitali au popote ambapo mtapata huduma ya afya.
Okay. Na hii kuna dhana kwamba sickle cell iko upande wa baba au wa mama. Umesema lazima iwe inapatikana katika pande zote, haiwezi kumwathiri mtu kama iko upande mmoja tu.
Haiwezi kuwa upande mmoja, na hii inatokana na unajua Afrika bado tuna ule inaitwa ni nini? Kuna ile nguvu wanaume wanakuwa hawakubaliki sana changamoto fulani fulani, ubaba ule. Kwa hiyo mara nyingi, kwanza kwa uzoefu wangu mimi, familia inayopata mtoto mwenye sickle cell mara nyingi wanasema iko upande wa mama.
Unataka kuita mfumo dume?
Hata mimi niliambiwa hivyo, sickle cell iko upande wetu sisi. Na inakuwa ni ugomvi mkubwa kwamba sisi kwetu hatuna sickle cell, itakuwa kwa upande wa mama yao. You know, women sisi wa siku zote ni victims. Kwa hiyo ni kwa sababu watu hawaelewi. Of course wanaume wengi kwenye familia wanapenda kujitenga na matatizo, lakini wanakuwa hawaelewi kwamba ugonjwa huu wala hawezi kutoka upande mmoja hata siku moja. Yaani mtoto hawezi kupata sickle cell kutoka kwa upande mmoja. Hata kama amezaliwa na mama ambaye anaumwa kabisa sickle cell, kama baba hana chembe chembe za sickle cell, mtoto hawezi kupata sickle cell. Kwa hiyo kupata mtoto mwenye sickle cell, tuna share wote wazazi wawili. Wote tuna donate an abnormal gene kumfanya mtoto apate ugonjwa. Kwa hiyo haiwezekani mtoto akawa na sickle cell kwa kuitoa upande mmoja, hapana.
Tuzungumzie sasa kuhusiana na TASIWA. Kwa nini mmeanzisha taasisi? Nini mnafanya na ni namna gani mtu anaweza akajiunga na TASIWA?
Okay, sisi taasisi kama nilivyosema awali tulianzisha taasisi kwa sababu tulikuwa na kiu ya kupata elimu kwanza sisi, lakini tulikuwa na kiu ya kufundisha jamii ambayo imetuzunguka baada ya sisi kuwa tumeelewa ugonjwa huu. Ndio maana tukasema tuanzishe taasisi. Kwa hiyo sisi baada ya kuelewa tukasema kwa nini wenzetu wanateseka? Kwa nini sisi tumeweza kuimudu hii na watoto wetu wanakaa vizuri miezi kadhaa bila kuumwa, hawaumwi ovyo na nini? Twende nje tusaidie watu wengine, kwa sababu sio sifa kwamba mimi na mtoto wangu ana sickle cell haumi mara kwa mara, wakati kuna wengine nje wanaugua mara kwa mara. Kwa hiyo tukasema tuna lengo la kuwasaidia hawa watu wapate elimu stahiki ili waweze kuwatunza watoto wao vizuri. Lakini kupata elimu stahiki pia haikuwa inatosha. Tayari palikuwa na familia ambazo zimeathirika sana na ugonjwa wa sickle cell. Kuna familia ambazo mama ameachika, kuna familia ambazo hawafanyi tena kazi, kazi ni kwenda hospitali na kurudi na kurudi tena kulazwa na kurudi nyumbani. Wamepoteza mali nyingi kwa ajili ya kumuuguza mtoto. Kuna familia za namna hiyo. Kuna familia ambazo watoto hawaendi shule tena kwa sababu ya ugonjwa huu wa sickle cell, wamekata tamaa. Ndio wale wanakubali kwamba sikumsomesha mtoto mwenye sickle cell bado ni kupoteza muda. Na mambo mengi ambayo tayari familia zimeshapata changamoto. Tulitaka twende tuwaguse zile familia, tulete tumaini jipya kwenye zile familia kwa kuwapa elimu stahiki na kuwasaidia either economically au socially au psychologically, ili hawa watu warudi kwenye dhana ya kusema sasa huu ni ugonjwa kama magonjwa mengine, tunaweza tukapambana na watoto wetu wakasoma, wakapata haki zao na wakaweza kutimiza ndoto zao, wakaishi yale maisha ambayo Mungu amewapangia. Kwa hiyo tulikuwa tuna lengo hilo. Sasa TASIWA sisi tuko waanzilishi watatu na kuna members wengine watatu. Na sifa za kujiunga TASIWA ni lazima uwe associated na sickle cell. Iwe either una mtoto mwenye sickle cell au una trait, una vimelea vya sickle cell. Tunaweza tukakuaccept. Au ni mtu ambaye unaguswa sana, labda umefiwa na dada kwa ajili ya sickle cell na mtoto na kaka, kwa hiyo unawiwa kutoa elimu kwenye jamii juu ya ugonjwa huu. Pia tunakubali kuwa members. Na wanaohitaji kuwa members pia tunawakaribisha ofisini kwetu, tunawapa masharti na fomu za kujiunga, wanajiunga.
Okay. Na mpaka sasa mafanikio unaweza mkazungumzia vipi kabla hajaenda kuangalia namna ambavyo watu wanaweza wakajiunga na nyinyi?
Kabla ya kuanzisha organization au kabla ya kuanza hizi harakati za kutoa elimu, kwa kweli kulikuwa na mambo mengi yamejificha. Mtu hawezi kusema kama mtoto ana sickle cell. Kliniki watu hawaendi, hospitali watu hawaendi, wamekaa nyumbani. Kwa hiyo tulipoanza tu kuelimishana juu ya ugonjwa wa sickle cell, mafanikio ya kwanza tuliyoyaona ni ongezeko la wagonjwa kuhudhuria kliniki sickle cell, na ni kliniki za sickle cell. Wagonjwa waliongezeka sana kliniki, na madaktari wanatuambia wagonjwa ni wengi sana. Kwa wiki unaweza kukutana wagonjwa 500 na bado kuna new cases wanaoingia kila wiki. Lakini pia palikuwa na uwazi, yani pakatokea kuwa wazazi hawafichi tena, mtu anapiga simu mwanangu ana sickle cell, au anataka kusema shuleni mwanangu ana sickle cell, tofauti na zamani. Hilo tu linasaidia kwamba jamii inaanza kuelewa kwamba hichi kitu ni cha kawaida. Lakini pia tuliwasihi wazazi wafanye kazi, wajishughulishe pamoja na mtoto kuumwa, basi naona jishughulisha ili usikwame kabisa. Na tunaona matokeo ni mazuri kwa kweli. Familia zilikuwa zimekata tamaa, zimeinuka, watoto wanaenda mahospitalini, kwa sababu nilisema katika kuleta faraja kwenye familia tulikuwa tunawasaidia watoto pia, na sio tulikuwa tuliona tuwasaidie watoto wengi wale ambao walikuwa hawajiwezi kupata bima za afya na kuendelea na matibabu hospitali. Kwa hiyo watoto wanaenda hospitali, afya zao zimebadilika, wanaenda shule, yani mambo yamebadilika kabisa. Sisi kwetu ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu tulikotoka hapakuwa hivyo, na tunategemea tunakoenda ni kuzuri zaidi. Ila pia hizi harakati kuisemea sana sickle cell, unasema kila siku, unasema kwenye mitandao, unasema wapi, kidogo tafiti zimeanza kufanyika, kidogo serikali imetusikia. Kama hivi nimekuambia, saa hizi kwa mara ya kwanza tunafanya maadhimisho kitaifa.
Hii ni kwa mara ya kwanza?
Tulikuwa tumewahi kufanya kwa mara ya kwanza, yes.
Oh, wow. Okay.
Ilikuwa haijawahi kufanyika kitaifa. Tulikuwa tunafanya tu wenyewe, labda Mwanza tunafanya, Dar es Salaam labda wengine wanaharakati wanafanya, sio wapi wanafanya, lakini this time inafanyika kitaifa Mwanza. Ni kwamba tumesikika tayari.
Kwa mdau anayekusikiliza hivi sasa, kwa mtu yote ambaye anasikiliza hivi sasa, na pengine kama ulivyozungumza, tupo wadau katika habari ambao pengine wanaweza wasiwe wanachama, lakini mna namna ambayo mmetenga watu wengine ambao wanaweza wasiwe na mahusiano ya moja kwa moja, kwa maana kwamba si mzazi ama si yeye mwenye sickle cell au ndugu, lakini wanafikiri kwamba ni sehemu ya kusukuma ajenda hii ya elimu. Wao mnawakaribisha vipi? Wanaweza wakawasiliana na nyinyi namna gani ili kuweza kusukuma nje ya Facebook na Instagram na nini, kuona kwamba kama hili tunalolifanya sasa liweze kuwafikia watu wengi, wazazi wengi, na pengine kuweza kuchangia. Hawa mnashirikiana nao vipi?
Tunawaweka kwenye kundi la honorary members.
Honorary members. Okay.
Yes, members ambao tunatambua mchango wao mkubwa sana katika kuendesha gurudumu hili.
Kumbe tayari Okay, kabla tujaelekea kwenye maadhimisho sasa ambayo yanakuja Juni 19, watu wanawapata wapi? Mnapatikana kwenye Instagram, si ndio? Mnapatikana kwenye Instagram, mnapatikana kwenye Facebook na sehemu kama hizo.
Tunapatikana Instagram, jina ni Tasiwa hivyo hivyo, ukiandika Tasiwa itakuja Tanzania Sickle Cell Warriors Organization. Tunapatikana Facebook pia ni Tanzania hivyo hivyo, Tanzania Sickle Cell Warriors Organization, au andika Tasiwa tu, hashtag itakuleta kwenye utaona issue za sickle cell. Lakini physically pia tunapatikana, tuko Mwanza kwa watu walioko Tanzania, tuko Mwanza, barabara mtaa wa Uhuru, karibu na msikiti wa Shia, ndio ofisi zetu ziko hapo. Tunapatikana pia kwa namba za simu na kwa website pia tunapatikana kwa www.tasiwa.or.tz.
www.tasiwa.or.tz ndio ambapo mtaweza kupatikana hivyo. Haya, tuende kwenye maadhimisho ya mwaka huu wakati tunaelekea kumalizia. Maadhimisho ya mwaka huu umesema yanafanyika Mwanza. Tunategemea nini kwenye maadhimisho ya mwaka huu? Nini tutegemee katika maadhimisho ya siku ya sickle cell duniani mwaka huu?
Maadhimisho ya mwaka huu kwa kweli kama tulivyosema ni angazia sickle cell, kila mtu aelewe, shine light on sickle cell. Tunachokitegemea kikubwa, hatuachi elimu. Kwanza kutakuwa na elimu ya sickle cell kwa siku zote 6 mpaka kilele cha maadhimisho, lakini pia kutakuwa na upimaji wa sickle cell bure. Kwa hiyo wote wanaofika pale watapimwa sickle cell, watajua status zao zikoje, kama wako normal hawana kabisa ugonjwa, au kama wamebeba vimelea vya sickle cell, au kama ni wagonjwa pia watajua bure. Alafu kutakuwa na upimaji wa magonjwa mengine yasiyoambukiza.
non-communicable diseases pale, sukari, pressure vitakuwa vinapimwa pale. Lakini kikubwa zaidi ambacho wizara inakuja kufanya ni kuanzisha upimaji wa sickle cell kwa watoto wadogo, watoto wachanga wanaozaliwa, neonatal screening. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa sana kwetu, kwa sababu atakuwa kila mtoto anayezaliwa hapo hospitali Bugando atakuwa anapimwa sickle cell kabla hajaondoka. Kwa hiyo tutajua status zao zikoje, na mtoto kama atagundulika ana sickle cell, basi ataanzishiwa matibabu mapema ili asiweze kwenda kwenye yale machangamoto makubwa ya ugonjwa wa sickle cell. Na hiki tulikipigia sana kelele kwamba tupate basi tuwezeshwe angalau basi serikali tuwekee mfumo wa watoto wanaozaliwa hospitali, kama wanapofika hospitali mtoto amezaliwa anapimwa sukari, anapimwa sijui magonjwa sijui ya ini na figo, basi na sickle cell yapimwe ili aanzishwe matibabu ndani ya muda. Hiki kinaanzishwa siku ya sickle cell duniani, wata launch hiyo screening kwa watoto wadogo. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho kinafanyika, ambacho tulikiomba kwa siku nyingi sana, na kitaanzishwa kwa kanda ya Ziwa Bugando Medical Center.
Na tumeshajua mgeni rasmi atakuwa ni nani? Tumeshajua mgeni rasmi atakuwa ni nani?
Yeah, mpaka saa hizi mgeni rasmi anatarajiwa kuwa ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya kama pasipokuwa na mabadiliko.
Okay. Okay.
Yeah.
Neno lako la mwisho, ujumbe wako kwa yeyote yule ambaye anatutazama. Kwanza mimi binafsi ni shukuru kwamba nimepata elimu kuliko ambayo nilikuwa nategemea kuhusiana na hili, na hakika tutaendelea kuisambaza. Lakini kwa yule ambaye anakutazama na kukusikiliza hivi sasa, nini ujumbe wako kuelekea maadhimisho ya siku ya Selimundu duniani?
Ujumbe wangu kwa jamii nzima na kwa watu wanaonisikiliza, napenda tu niwaambie kwamba sickle cell ni ugonjwa kama magonjwa mengine. Tusipuuze kupata elimu hii, kwa sababu kama sio wewe leo, ni ndugu, jamaa, rafiki wanaweza wakawa na shida hiyo. Lakini kupata elimu stahiki ya ugonjwa fulani inaweza kukusaidia wewe leo au kesho. Lakini pia napenda kuwakaribisha wananchi wote, Watanzania wote na wote walioko kanda ya Ziwa na wote tutakaoweza kufika kanda ya Ziwa, wakaribie siku ya maadhimisho ya siku ya sickle cell duniani. Kutakuwa na elimu ya kutosha itakayotolewa na taasisi tofauti tofauti na madaktari tofauti tofauti, wataalamu kabisa, na kutakuwa na upimaji wa magonjwa mengi ikiwemo sickle cell yenyewe, na tutakuwa na huo uzinduzi wa upimaji wa sickle cell kwa watoto wadogo. Tunaomba sana msipuuzie hili, kwa sababu hata sisi wengine hatukupenda kuwa na watoto wenye sickle cell, ila kwa kukosa elimu, siwezi kusema kupuuza, kwa kukosa elimu tulijikuta yani tumekuwa na watu wagonjwa. Kwa hiyo sitamani mkose hii elimu ili mje kujuta baadaye. Natamani kila mtu apate elimu hii ili aweze kumfundisha mtoto wake, dada yake, kaka yake, ili tuweze kuepuka kizazi hiki cha ugonjwa wa sickle cell mbeleni. Asante.
Basi na kufikia hapo ndio tunakamilisha sehemu hii. Naweza nikasema ni sehemu ya kwanza, kwa sababu haya ni maelezo ambayo yanatakiwa yawepo kila wakati. Tumegusia dhana potofu chache tu kuhusiana na hili, tumegusia machache kuhusiana na hili, tumezungumza na mkurugenzi wa TASIWA Tanzania Sickle Cell Warriors Organization ambayo kama alivyosema walianza watatu, wana memba wengine watatu, wanazunguka katika sehemu mbalimbali. Ingia katika Facebook, katika Instagram, tafuta TASIWA Tanzania Sickle Cell Warriors, wafuatilie huko, wana shughuli ambayo wanakuwa wakifanya. Wanaweza wakawa wako karibu na mahala ulipo, ambapo na wewe unaweza ukaenda ukasupport shughuli wanazozifanya. Unaweza ukauliza pia, ama inawezekana uko sehemu ambayo watu wengi hawajapata kusikia kuhusiana na hili, mjaribu kuwasiliana nao. Inawezekana ikawa ni mpango wa safari ya kwanza kuja kuelimisha watu, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba, amesema kuhakikisha kwamba ufike wakati ambao hakutokuwa na watu ambao wanaishi bila elimu hii, na kwa sababu wanapokuwa na elimu, uwezekano mkubwa sana kuweza kuepuka mateso katika swala hili. Amekuwa mkarimu sana Pascazia kujiunga nasi moja kwa moja kutoka Mwanza, Tanzania. Kwa zaidi ya saa zima tumekuwa tukizungumzia hili. Pascazia, kwa niaba ya wale wote ambao wanatusikiliza na watakao kwenda kufuatilia matangazo haya, niseme shukrani sana kwa muda wako, umekuwa wa thamani sana. Asante sana. Oh, sikusikii. Okay, asante.
Nashukuru sana. Asante.
Mitambo ilikuwa imekata upande wa pili. Mimi na wewe mtazamaji, msikilizaji, tuendelee kusikilizana hapa hapa katika mtandao huu kwa ajili ya kupata mahojiano na vipindi vingine mbalimbali. Ni kuhakikishia tu kwamba tuko hapa kama Kilimanjaro Studios kuunganisha jamii nyumbani na ugenini, kuelimisha, kuburudisha, kushirikisha, ndizo nguzo zetu na ndizo hata ambazo tunakifanya hapa. Naitwa Mubelwa Bandio, hadi wakati mwingine, nikwambie tu kwamba endelea kubarikiwa. Bye bye.